Na mtazamaji, hebu sasa tuvuke hadi katika kaunti ya Kericho ambako mwanahabari wetu Ruth Sarmwei Chesenge amekita kambi tangu mapema leo. Atueleze kinachojiri kwenye kaunti hii ambako gavana wake anahojiwa kwenye bunge la Seneti. Sarmwei, karibu sana kwenye NTV ya Dhuhuri. Hebu tufahamishe, je, wananchi wanasemaje maeneo hayo kuhusiana na hatua hii?
Naam, Nick, kabla tusikize maoni kutoka wakazi wa kaunti hii ama mji huu wa Kericho, kumbuka kwamba hoja hili la kumbandua gavana huyu liliwasilishwa na mwakilishi wadi wa Sigowet Kiprotich Rogon, ambapo aliweza kumshutumu ama kumlaumu gavana huyu na makosa mengi, mojawapo ikiwa ni uteuzi na ufutaji wa wafanyikazi wa kaunti pasi na kufuata sheria, vilevile utumiaji mbaya wa mamlaka, na suala jingine ambalo limekuwa likigonga vichwa vya habari hapo awali ni ubadhirifu wa fedha zilizochangiwa kwa faidi waathiriwa wa ajali ya Londiani ambao walikuwa 77. Kumbuka kwamba ajali hiyo iliyotokea Juni tarehe 30 mwaka uliopita, naibu rais Rigathi Gachagua aliweza kuwasili katika eneo hilo la Londiani ambapo aliweza kuongoza hafla ya kuchanga fedha na waliweza kuchanga shilingi ama walichanga shilingi milioni 14.7. Baada ya wawakilishi wadi wa kaunti hii kufanya uchunguzi, waliweza kubaini kwamba pesa hizo ziliibwa na wanalaumu gavana huyo kutoa shilingi milioni 9 kutoka akiba ama fedha za akiba za kaunti kuweza kutumia ama kuwalipa waathiriwa hao. Hayo tu ni baadhi ya mashtaka ambayo gavana huyu anatuhumiwa kutekeleza. Wacha tusikize kwa ufupi maoni ya wakazi. Utaanza kwa majina na unieleze, umekuwa ukifuata mjadala ambao umekuwa ukiendelea kule Seneti.
Mimi ninaitwa Kenneth Sigei, mimi ni mkazi wa Kericho, nafanya biashara hapa Kericho. Kericho imetulia, tulikuwa tukifuatilia hii proceedings za Senate na tumegundua kuwa kuna mafurutano kati ya the three-thirds of the majority. Tumeona wakili wa assembly na wakili wa governor wakifurutana wakisosiana kati ya the three-thirds of the majority, which is tunasema let the Senate be fair, wacheze game yao, alafu sisi watu wakaaji wa Kericho tunataka tuone hii maneno ishe by kesho, ndio tuendelee na kazi zetu, kwa sababu tumekaa tukitarajia sana tujue ni nini kitaendelea na nini kitafuatiliwa na wanakamati ama wa seneti ama honorable members of the Senate.
Maoni yako kama mkazi, unaunga mkono hoja hiyo ya kumbandua ama ni ipi, ama hauungi, na sababu gani unatoa?
Mimi ninaona kuwa kwa sababu hii maneno imeshafika kule seneti, wacha seneti waue uamuzi, waamue mwenye ataenda na mwenye atabaki. So kitu senate wataamua, mimi nitakubali.
Asante. Haya, utaanza kwa majina, njoo hapa. Utaanza kwa majina na utueleze utatoa nini. Uanze kwa majina na maoni yako kuhusiana na hoja hili ni ipi?
Yes, kwa majina naitwa Leonard Koros. Maoni yangu, mimi ni mkaaji wa Kericho, nafanya sekta ya bodaboda. Maoni yangu, kulingana na kutimuliwa kwa gavana, tunataka gavana aende nyumbani kwa sababu scandal yenye inamfuata ni mingi sana. Kama alikula pesa ya waathiriwa Londiani na makosa ingine mingi, tunataka aende nyumbani. So tunataka Senate ifanye mambo yao huko. Jamaa akifika hapa tunamsindikiza mpaka nyumbani. Yes.
Sawa sawa, asante sana. Utaanza kwa majina na ukumbuke hapo awali gavana aliweza katika kikao kimoja hapa Kericho aliomba msamaha wawakilishi wadi akisema kwamba yeye ni kiongozi na viongozi huwa wanafanya, huenda wakafanya makosa na iwapo amefanya makosa aweze kusamehewa. Maoni yako ni yapi? Utaanza kwa majina.
Kwa majina naitwa Nicholas Kigen, ni mkaaji wa Kericho, sekta ya bodaboda. Kwa sisi, kwa maoni yetu na vile tunaonea, kuna ile ya kulia na kuna kulia ya ukweli. Hasa gavana yetu ni kama tu anatoatoa machozi machozi yenye hatuwezi kujua mahali inaenda. Kitu yenye mimi nasema kwa gavana yetu Mutai, atulie, angoje manini ya Senate, kishamalizika aende nyumbani. Kwa maoni yetu kwa sekta ya boda tunasema tu Mutai aende relax nyumbani. Asante sana.
Naam, Nick, hayo yamekuwa ni maoni kutoka baadhi ya wakazi wa kaunti hii ya Kericho. Kuendelea na baadhi ya tuhuma ambazo gavana huyu amekabiliwa nazo ni kutozingatia kanuni za utoaji wa zabuni katika biashara ama kandarasi tofauti zinazotolewa, vilevile ufujaji wa fedha za kaunti kwa kukosekana na mfumo wa kidijitali wa kukusanya ama wa ukusanyaji wa fedha hizo, na makosa mengine ikiwemo siku mbili kabla ya Kuapishwa kwake. Gavana huyu anatuhumiwa kulipa watu wabomoe ua la jamaa moja kwa jina Joseph Kogo na baadhi ya tuhuma zingine ambazo tu bado yanajadiliwa kule seneti. Ikumbuke pia siku moja ama siku moja kabla ya kujadiliwa kwa hoja hii katika bunge hili la seneti ya kaunti ya Kericho ya kumbandua gavana huyu. Gavana huyu aliweza kufika mahakamani na akapata oda ambayo ilielekeza kwamba wasitishe mjadala huo, lakini mjadala huo uliweza kuendelea. Vile vile gavana huyu aliweza kupata ama alipata agizo lingine kutoka mahakama ikisitisha mjadala ambao unaendelea leo kule kwenye seneti. Basi tutazidi tu kufuata hali ilivyo na tutajuza watazamaji wetu pindi matukio yatakapoibuka. Nick.
Asante.